Libasse Gueye, Allan Okello anamfundisha Oura, Allan Okello anamfundisha nani huyo? Elie Mpanzu, anamfundisha Loemba, wanapaswa kuifanyeje timu. Kumbuka wale wote ni attacking midfielder. Kwa hiyo hiki ambacho anachokifanya sio kwa bahati mbaya, ni quality. Na ndio maana mapema nikasema mimi baada ya kumuona Allan Okello kwenye CHAN na nikamwona kwenye AFCON, licha kwa Uganda wakufanya vizuri sana na wao, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kuna kitu ambacho mimi nilikiona nikasema mapema, Allan Okello ni adaptation period tu ya muda mrefu na mfupi. Akishazoea mazingira, hili ni balaa jipya mjini, na ndicho ambacho kimeanza kutokea. Hivi wewe Libasse Gueye na Allan Okello unaondokana nani wewe Latifu?
Nabaki katikati hapo.
Katikati kwa sababu gani? Mpira ni science, nyosha maelezo. Katikati unafanya nini?
Au nitaenda na Gwei?
Kwa takwimu zipi? Kwa takwimu gani?
Si wenyewe unasema balaa jipya pia.
Lipi?
Nakimbia sana.
Maanake mchezaji unamjaji kwa takwimu, amefanya nini? Sawa, kuna uwezo wa mchezaji kuwepo kiwanjani, si ndio? Hata kama hajafunga, lakini mwisho wa siku timu inapata nini? Ziko mechi ambazo Yanga, amini Simba imeshindwa kupata matokeo chanya kwa sababu ya kukosa nafasi. Zipo mechi ambazo Simba haijapata matokeo chanya kwa sababu ya selfishness ya wachezaji. Unaelewa vizuri, sehemu ya kuachia uachii. Lakini kwa Allan Okello anagawa upendo.
Kiufupi ni mwalimu.
Yes, anatoa shamba darasa kwa washambuliaji wote ambao wameingia dirisha dogo ligi kuu soka Tanzania. Huo ndio uhalisia.
Tofauti ya kimbinu ya mchezo wa kwanza, duru la kwanza ambapo Young Africans na Mbeya City waliweza kutoka bila bila, leo wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 6, ni upi?
Nachoweza kusema utofauti ni kwamba benchi la ufundi cha kwanza, kumbuka Yanga ambayo ilitoa suluhu na Mbeya City ilikuwa chini ya kocha Romain Folz. Ukiangalia Yanga wamefanya tathmini kubwa sana kuwasoma Mbeya City wana ubora katika maeneo gani. Ukweli usiopingika, moja kati ya timu ambayo inachechemea ligi kuu soka Tanzania kwa sasa ni pamoja na Mbeya City. Licha kuwa imejipambanua kidogo chini ya kocha Mecky Maxime. Lakini ukweli usiopingika, mahesabu mazuri ya benchi la ufundi la Yanga wamewafanya Mbeya City kukosa utulivu kwenye eneo lao la kuanzisha kila kitu, wakakosa hii leo. Na ndio maana ukaona kipindi cha kwanza Mbeya City hata on target hawakupata. Sio kwa bahati mbaya, ni kazi bora ya benchi la ufundi kuwasoma Mbeya City wanachezaje, nani ni mchezaji hatari. Hapa wametoa shamba darasa kubwa kabisa hapa, kubwa kabisa, na ndio maana ukaiona leo Mbeya City. Hii Mbeya City haijapigwa tu kwa bahati mbaya, imefungwa kutokana na quality ya Yanga ambayo Yanga wamewasoma Mbeya City wana ubora gani. Kumbuka mechi ya awali Yanga Africans walikosa nafasi sana kuliko Mbeya City. Haimaanishi kwamba Yanga kupata suluhu kule Mbeya walicheza hovyo, ila walikosa nafasi, wachezaji walikosa composure. Sawa, kwenye 18 yard. Ukiangalia leo wamekuja kufanya maboresho makubwa kwamba kwenye 18 yard wanakushona. Na hapa bahati mbaya tu kwa sababu Yanga second half wakaja kufanya mazoezi. Unaona vizuri?
Yanga haja kufanya mazoezi.
Kuna mechi baada ya mechi hii. Ndicho ambacho ameamua kukifanya. Lakini kama Yanga wangeongeza determination, huu ulikuwa ni msiba wa nchi.
Ah, baada ya
Yaani kipindi cha kwanza baada ya kuona Yanga wamepata goli 5, kipindi cha pili wakaanza kufanya mazoezi. Gonga pasi za kutosha.
kuelekea
Kwa nini? Wanajua safari ya ligi ni ndefu. Hii sio knockout stage. Kumbuka kuna mashindano ya Muungano. Wakirejea wana mechi ya dabi. Walichokuwa wakifanya, walichokuwa nakitafuta wamekipata. Goli 5, kono la nyani. Why wakaamua kucheza sasa soft football. Ndicho ambacho kimeonekana.
Mabao haya yanaweza kuwa salamu kuelekea tarehe 3 mwezi wa 5 ambayo ni dabi ya Mbao.
Ya, ukweli usiopingika ni kwamba kwa namna ambavyo mimi ninavyotazama, hizi ni salamu tosha. Lakini nachelewa sana kusema ni salamu yani kwa nguvu kubwa ama kwa herufi kubwa, kwa sababu Young Africans kuifunga Simba sio story, ni jambo la kawaida kama kunywa maji. Unalipata vizuri?
Ndio.
Yes, Simba haishangilii suluhu kwa bahati mbaya. Unapokuwa umepata suluhu na timu jitu kubwa kama Young Africans, hebu ushangilie. Kwa nachelewa kusema kwamba hizi ni salamu za dabi. Yaani ingekuwa Yanga ishafungwa na Simba mechi mbili mtawalia mechi ngapi, ningesema salamu.
Ndio ningesema salamu za dabi.
Lakini hii Yanga haiogopi Simba hata siku moja. Yaani Yanga hata usiku na mchana wanacheza.
AMBOKILE.
Yes.
Mechi ya Zanzibar lakini uliiona.
Sambamba nayo, kwani ulishinda?
Walikataliwa goli.
Alikataliwa goli, nani alikataa?
Mwamuzi.
Ah, sawa. Wewe si ndio umeona vile? Kwani ni goli umetumia nafasi ngapi umeshindwa umetengeneza nafasi ngapi umeshindwa kutumia? Yaani wewe ukiniambia Yanga Simba alikataliwa goli sio kweli. Maamuzi ya mwamuzi tunaheshimu.
Kamati ya masaa 72 ilisema hivyo.
Kamata maamuzi ya saa 72 yenyewe Karia kaikosoa kwamba kamati ilifeli. Sasa mimi ni nani kama Karia akasema kamati ilifanya uhuni? Mimi ni nani nisipigilie msumari ni kweli ilifanya uhuni? Walijibu kwa hisia tu. Huo ndio uhalisia.
Okello ameendelea kuonyesha makali yake kwenye ligi kuu sasa. Mwanzo alibeza, lakini kwa sasa watu wamenyosha mikono.
Unajua kwa sasa ukimwangalia Allan Okello Star Boy ni Lolimodo wa Loemba. Kwa sasa ukiangalia wa Loemba, kwa sababu anamfundisha kazi kama kiungo mshambuliaji.
Ni role model?
Kumbuka Allan Okello sio striker natural, si ndio? Allan Okello sio beki. Allan Okello anamfundisha Loemba unapaswa vipi kupika mipira, yani kupika nafasi. Unaelewa vizuri? Unatakiwa ufanye nini kuweza kuscore. Allan Okello ni Lolimodo wa Oura, anawafundisha kazi. So ameingia dirisha dogo, usiseme wameanza nani kwamba Allan Okello hajaanza msimu. Anawafundisha kazi, mpira wa darasani, sio miguvu miguvu, mpira wa darasani. Niliwaambia mapema, leo Allan Okello anawaaibisha wachambuzi Tanzania, anawafedhehesha. Wakati nasema mimi mwanzo akasema mimi sijui mpira, Allan Okello kanijibu kwa vitendo na anajibu kwa vitendo na wale. Sasa mimi na wao nani ambaye ni wa maana zaidi kati ya yule ambaye aliyesema tumpe time? Mimi nimemwona Allan Okello kapiga magoli kwenye michuano ya Chani, yani hapa KMC na Kimara Mbezi kule.
Goli.
Yes, anafunga magoli, ana uwezo, analijua goli, ana uwezo wa kupika mashambulizi. Why nimkatie tamaa? Allan Okello anamfundisha Libasse namna gani anapaswa kutengeneza nafasi.
Na alikuwa anafananishwa.
Hutaki kuwa mchoyo. Eh?
Walikuwa wanafananishwa kwamba
Anamfundisha na nani? Allan Okello na Libasse. Sasa hivi Allan Okello ni mwalimu wa Libasse Gueye. Huo ndio kweli. Na Libasse Gueye anamkubali sana Allan Okello sana. Taarifa nilizokuwa nazo. Yeah.
Mbio za ufungaji magoli zinazidi kuwa moto.
Yeah.
Tunaona Mudathir Yahya leo katimiza magoli 7, vile vile Dube ana magoli 8. Hasa ukiangalia hizi mbio za ufungaji ndani ya kikosi cha Young Africans ni wengi na magoli 7 7 8 8.
Unajua Yanga wameshawazoesha mazoea mabaya sana wanachama wao na mashabiki wao. Ndio maana kuna muda unajua wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga ni wanachama ambao wanajua kulalamika kwa hoja. Unaelewa vizuri kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa na kuambia ukweli. Unaelewa vizuri? Yaani ni ngumu kumwona mwana Yanga timu imeshinda alafu akasahau makosa. Tofauti na Lunyasi. Lunyasi wakishinda wanasahau kwamba ni haki yao kuwa na kadi za wanachama. Wanaanza kumuomba radhi mpaka kocha. Mambo ya kijinga kabisa. Haiwezekani. Lakini waangalie wenzenu. Sasa kwenye swali lako ambalo umenihoji, mpaka dakika hii Yanga ndio ambaye inaongoza kwenye utitiri wa kila eneo, assist wao, migoli ya kumwaga. Yaani ukiangalia listi ya ufungaji bora wa Yanga wako wengi kuliko timu yoyote. Maana yake nini? Hii ni timu ambayo ina muunganiko wa kucheza, inaandaa mashambulizi vyema, inakwenda kumaliza shambulizi vyema. Sio kwa bahati mbaya, Dube ana goli 8, Depo ana goli 6, sijui Mudathir ana goli 7 sijui. Yaani utitiri huko mwingi. Maana yake nini? Timu, kila mchezaji anapofunga magoli, maana yake timu ina muunganiko wa kucheza kuanzia kuandaa mashambulizi na kwenda kulimeza shambulizi. Sio kwa bahati mbaya. Nitajie wewe timu yote ambayo inaongozwa kwa magoli, si ndio? Kwa mchezaji mmoja mmoja. Mimi naangalia huku. Nitajie.
Yanga Afrika hakuna.
Hamna. Ah, maana yake ni Young Africans. Yes, maana yake nini? Young Africans ambacho imekifanya leo ni tabia za bingwa mtetezi kutetea ubingwa. Ni aibu kubwa bingwa unapoteza michezo, lakini Yanga wamelikataa kwa vitendo. Na ndio maana ndio timu ambayo imefunga magoli mengi mpaka dakika hii. Uongo kweli? Au mnakataa na hilo? Mnakubali? Basi
Sawa, chuma cha mjini Selemani Mwalimu alikuwepo uwanjani. Watu wamesema lile darasa ambalo linatolewa na Young Africans tayari baadhi ya wachezaji ligi kuu ikiwemo Selemani Mwalimu
yeah. Yeah. Yeah.
bure kabisa huko uwanjani.
Unajua Selemani Mwalimu kwanza naipenda Yanga. Lakini yes,
Ile unaweza kututhibitishia
amefanya nini hapa KMC? Manake haya ni mahaba. Kwanza nampongeza, ni mtu wa mpira, lakini kilichomvuta Selemani Mwalimu ni pira safi la Yanga. Ni shabiki wa Yanga ambaye anaikubali Yanga.
shabiki wa Yanga?
Wewe unafanyaje timu yako haijawahi kushinda goli 6? Haijawahi kushinda goli 5? Unashinda kwa mbinde. Haiwezekani. Mimi ninampongeza kuja kushuhudia burudani. Ameondoka na amani. Kuna kitu ambacho amejifunza kwa Allan Okello. Kuna kitu ambacho amejifunza kwa burudani ya taifa Pacome Zouzoua. Huo ndio uhalisia. Hebu ipata picha, Pacome Zouzoua amedhulumiwa tuzo ya MVP lakini bado anakiwasha. Sio mtu ajabu huyo. Ana kila sababu mwalimu kufika kumuona Pacome. Unajua Pacome kumuona unapata madini kina Allan Okello. Amekuja kujifunza kitu. Mimi nampongeza sana Selemani Mwalimu kwa sababu ni mtu wa mpira.
Ni mtu wa mpira. Nitegemea namuona mzee wangu Magoli hapa, nitegemea namuona mzee wangu Mangungu.
Nao kujifunza.
Wanakuja kuenjoy burudani. Yes. Kwa sababu inabidi ujue wapinzani wako wakoje, wanachezaje. Hii ni elimu kubwa sana ambayo mwalimu kaitoa. Amini ninachokwambia, na niwapongeze pia watu wa Simba wengine wamekuja, nimeona hapa wakina Dr. Mo. Unajua timu ambayo ishinde goli 6 kuitazama inahitaji moyo, inahitaji roho ngumu. Roho ngumu sana.
Muhimu pointi.
Yaani wewe timu yako haijai kushinda goli 6, goli 5. Unapata wapi nguvu ya kusema timu yako itakuwa bingwa? Utaonekana unachekesha. Kwa akina Dr. Mo hawa, akina mchungaji wote wanafuata burudani ya Yanga hao. Wote hao. Yule mke na mume wake wamekuja wanafuata burudani. Wanafuata burudani. Timu ambayo inacheza soka safi inapata magoli mengi. Wewe utashinda kuiangalia? Lazima uangalie. Maana ushindi wa leo Young Africans, Tanzania imefurahi. Yes, imefurahi. Wote wote wamefurahi, wote. Wote kila libasi wamefurahi sana. Wamejifunza kitu. Wamewakilishwa na Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu amekuja kufuata mpira mzuri. Mimi nampongeza. Ni mtu wa mpira na ni mtu makini sana. Na hii ni faida kukaa Morocco, nishashtukia. Amekaa Morocco, amejifunza mambo mengi, hana uhuni Selemani Mwalimu. Akasema haiwezekani. Amekuja kupata furaha ya wananchi. Huo ndio uhalisia. Kwa timu inashinda goli 6 kweli, hata kama ni mchezaji. Nilikuwa namuona kuna muda Pacome kurusha mguu na anarusha mguu. Anaenjoy na yuko uwanjani. Sele.
Ambokile maneno anayatupa.
Yes. Mbona wajaja wengine hapa sasa? Maana Selemani anatuthibitishia yeye ni mtu wa mpira. Amekuja kufuata burudani. Hiyo ndio faida kukaa Morocco. Unapokaa kwenye taifa ambalo lime advance kwenye football, hata akili yako inakomaa. Ndio Sele sasa.
Bwana Chuma, Chuma cha Mjerumani, mimi nilipanga siku nikikutana na wewe lazima nikuulize hili swali kabla hujaondoka.
Mateso na nini mjini hapa?
Niliona umehitaji ile list ya wachambuzi bora wa Tanzania na wewe ukiwemo nafasi ya 3.
Yeah.
Niko sahihi?
Sawa.
Sawa, sasa kwenye comment pale watu wakawa wanajiuliza maswali, vigezo gani ambavyo ulitumia wewe kuwepo kwenye mchambuzi bora nafasi ya
Mchambuzi boss, unajua tu anachoongea naongea nini?
ndio
Yes. Yule alihitaji maneno mengi. Na narudia tena, mchambuzi bora Tanzania ambaye kwangu ndio role model ni Zuberi George Mkalaboko. Super coach. Unabisha, mpe maiki kituo chochote nchi hii. Mpe maiki kituo chochote nchi hii. Hakuna kumfikia Zuberi.
wa kwanza wewe.
Yes.
Wa pili
Nafasi ya pili
Nadhani ushaona. Kwa ina haja ya kurudia. Nimekazia kwenye nambari 1, hakuna kumfikia Zuberi.
watu wamemtaja kina George Ambangile.
Sawa, sawa, sawa. Wajua nchi tuna wachambuzi wasimuliaji. Yaani wewe mchambuzi anakusimulia wewe, mfano ndugu zetu wa Azam TV wana kitu kimoja. Wao wana haki ya kuonyesha matangazo ya mpira, si ndio? Kwa wakirudi break wanakuja kutuambia bwana ni haki kwa sababu wao wana haki ya kuonyesha mpira. Sasa kuta kuona leo mchambuzi wewe umeona mpira naye anakuja kukusimulia yale ambayo umeyaona. Haiwezekani. Tumeshuhudia kona 6 akapiga vipasi, mimi vipasi sijaiona. Haiwezekani. Tuambie Mbeya City why leo imechezeshwa kwenye eneo lake. Kwa sababu gani? Maana yake ni mbinu bora ya Young Africans. Wameisoma Mbeya City, wakajua hawa leo tuwapotezee utulivu wa kuanzisha mashambulizi, tukakaa kwenye eneo lao. Sawa? Walikuwa wanakwenda kupeka pressing mwanzo mwenga kule kule. Yale magoli 5 hayajaja kwa bahati mbaya. Ni kutokana na mpango kazi wa Young Africans.
magoli 6.
Sasa mimi naenda kufuatilia wewe mchambuzi ambao unanisimulia ambacho si wachambuzi experience, nilichezaga. Wewe haiwezekani bwana wewe. Super coach Zuberi George Mkaraboko ndo kabali yao. Unabisha mpeleke kituo chochote nchi hii. Mimi Chuma nakwambia, mimi sinaga mtu ulikimwambia kitu fulani kwamba hiki ni halisia alafu kisiwe. Wewe mchukue Zuberi. Hakuna mtu ambaye amefanya interview na Zuberi George Mkalaboko akakeleka. Uongo kweli? Labda kwa hujafanya naye. Asalamu alaykum.